Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe siri ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba haya matatu ndo yanayokuua wewe bila kujua. Mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, chochote kibaya unachokipitia kwenye maisha yako ni matokeo ya haya mambo matatu. Cha kwanza, dhambi. Kama una njia zisizofaa, jua unatengeneza njia ya shetani kuanza kutawala maisha yako. Kumbuka vizuri, ukiwa kwenye familia yako, kabla ya kuanza kuchiti, maisha yalikuwaje? Na baada ya kuanza kuchepuka ilikuwaje? Piga picha kwenye maisha yako, kabla ya kuanza uzinzi ilikuwaje? Na baada ya kuanza uzinzi. Piga picha kwenye maisha kabla ya kuacha kuwa mzembe na baada ya kuanza kuwa mzembe. Piga picha kwenye maisha kabla ya kuanza kuabudu vitu vya giza na ukiwa unamwabudu Mungu, ni nini kiliendelea? Kwa hiyo maisha yako hapa duniani unaweza ujishangae kwamba ulipoanza maisha ya dhambi na mambo yako yakaanza kuharibika. Ulipoanza kuchepuka mambo yako yakaharibika. Ulipoanza kutompenda mke wako au kutompenda mume wako mambo yakaanza kuharibika. Au yawezekana ni kijana, ulipoanza njia zisizofaa mambo yakaanza kuharibika. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Mungu huwa anachukia mabaya, kwa sababu Mungu anakuambiaje? Miili yetu ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo wale wamwabuduo Mungu wafaa umwabudu katika roho na kweli, lakini ikiwa inatoka kwenye hekalu ambalo halitendi mabaya. Ndio maana ukisoma Isaya 59:1 na 2 anakuambiaje? Maovu yetu ndo yametutenganisha na Mungu, kwa sababu sikio lake si zito lisisikie, wala mkono wake si mrefu kwamba usitufikie, ila maovu yetu yametutenga. Anachokihitaji kwenye Isaya 1:16-17 anakuambiaje? Tujioshe, tujitakase, tuache kutenda mabaya ili tusamehewe dhambi zetu. Uzuri, Mungu ni mwaminifu. Hata kama umetenda dhambi vipi tangu tumboni mpaka sasa hivi, ukimwomba msamaha, ukiomba rehema, ukaahidi kuacha na ukaacha, nakupa uhakika kuanzia dakika hiyo unakuwa mweupe na unatakasika. Lakini cha pili ni hofu. Ndugu yangu, kama bado hofu inakutawala kwenye maisha, jua umaskini utakuandama kila wakati. Watu wengi hawajitumi, hawapambani, hawafanyi kazi kwa sababu wanahofia, oh, shetani atatuua, oh, wanahofia wachawi, wanahofia waganga, wanahofia washirikina, wanahofia maadui, wanahofia hali ya hewa, unahofia kuchukua hatua. Ndugu yangu, hapa duniani kile unachokihofia ndo kinachotokea kwenye maisha. Kile usichokihofia hakiji. Hofu ni matokeo ya kujenga picha ya kitu tukakiweka kwenye maisha. Unamwona mchawi, unambebesha picha, unamweka kwako, ndo maana anakuua. Lakini usipobeba picha hiyo ukaanza kuhofia, ndugu yangu, wataanza kuhofia. Kumbuka wewe una sura ya Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu mwenyewe akasemaje? Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa una mfano wa Mungu, una sura ya Mungu, una picha ya Mungu, alafu mchawi atakufanyaje? Mganga atakufanyaje? Mshirikina atakufanyaje? Ila kwa nini tunatokewa na hayo mambo? Kwa sababu tunawaruhusu sisi kwa hofu zetu. Ukiwa na shaka, ina maana unaruhusu giza lianze kuingia. Ndio maana Petro akaruhusiwa na Yesu Kristo, tembea juu ya maji bila hofu. Petro akatembea, lakini alipoona shaka moyoni mwake, alipopata hofu moyoni mwake, akaanza kuzama. Na mimi nataka nikwambie, ili usizame kwenye mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, acha hofu. Ndugu yangu, hofu ni picha unaijenga mwenyewe. Ukiacha kuwaogopa wabaya, watakuogopa. Unachotakiwa wewe ni kuwaombea baraka, tena kwa ujasiri, bila hofu yoyote, kwa sababu Mungu anajua vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Wanaweza wafanye vitu kwa juujuu, lakini usipoogopa vitawarudia, ukiogopa vitakushambulia. Lakini kitu cha tatu ni majuto. Ukiishi maisha ya majuto, ndugu yangu, hapo utaishi maisha yasiyoeleweka hapa duniani. Majuto yatakuua. Kwa nini? Majuto huwa yanatengeneza vidonda vya moyo. Unapoishi maisha hapa duniani ukakosea, jisamehe. Unapowakosea watu, omba msamaha. Hichi kitu kitakusaidia nini? Unapojuta kwamba kwa sababu biashara ilifeli basi unaishi maisha yasiyo ya furaha, au ulidhulumiwa unaishi maisha yasiyo ya furaha, au ulipitia changamoto, au uliachwa kwenye mahusiano unaishi maisha yasiyo ya furaha. Unapojuta unajikaanga mwenyewe, unajiletea magonjwa mwenyewe, unajitesa mwenyewe. Na pia wale unaowajutia wao wanakuwa sawa. Kwa leo nini ufanye?
Tengeneza maono yako. Unataka nini kwenye maisha? Hakikisha unaishi maisha bila majuto. Hakikisha unafanya kazi bila kugairisha mambo. Hakikisha hauwi mzembe. Hakikisha unaomba na kufunga na kusali sana na kuomba kwa bidii ili Mungu awe anapeleka mbali mikuki yoyote inayokuja kwenye maisha. Ndio maana ukisoma Isaya 54 anakuambia, Isaya 54, Isaya 54:17 anakuambiaje? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao hukumu utahukumiwa wenyewe kwa ni mkosa. Kwa hiyo wewe akili yako yote hapa duniani usianze kusumbuka na kujihukumu. Ni kweli ilitokea, imeshapita, songa mbele. Maisha hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi, hatutoishi milele. Kwa ukianza kujutia vitu ambavyo hautoenda navyo mbinguni, unajichelewesha. Angalia msalaba, mtafute Mungu, usijutie kwa namna yoyote, wasamee waliokosea, acha kubeba vitu moyoni, anza kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Maisha yako hujaumbika kufa kizembe. Pambana, mwamini Mungu, usiogope jambo lolote hapa duniani, na hakika utastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Umeumbika kutawala na kumiliki, hujaumbika kumilikiwa na kuendeshwa kama gari bovu hapa duniani. Maisha yako usikubali yateswe na kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.